Mbosso ni kama anasema huwa anaandikia Diamond Platnumz nyimbo zingine na ameweza kumpatia melodies kadhaa kwa nyimbo zake. Na sasa hivi tunataka tuingie kwenye kitu ambacho Mbosso pia ameweza kurudia na kusema kwenye hili sakata la wimbo ambao unajulikana kama Power. Na Mbosso Khan ameandika hili pale kwenye Instagram ambapo Diamond na Mbosso sasa hivi wana mvutano fulani juu ya Baba Levo, kitu ambacho aliweza kukisema. Kukuaminisha kuwa mimi ni mwenyewe, heshima kwako. Hautaona posti yangu au kusikia sehemu yoyote nikisema au kuorodhesha idadi ya nyimbo zako nilizowahi kuhusika kwenye uandishi au kuchangia melodies au mawazo yoyote bro. Ulikuwa unaniita tangu nipo Yamoto Band na kuja kwako na wakati mwingine studio kushiriki uandishi wa kazi zako. Nitaishia hapa. Na baada ya kuingia Wasafi, kazi za Wasafi, wasanii wenzangu wa Wasafi, EP na albums nilizoshiriki kuandika au mawazo yangu sitotaja orodha, na sio hizo hata ambazo nilishiriki kuandika na wakaimba wasanii wenzangu Wasafi sitataja orodha. Hata wimbo mmoja kaka yangu Wasafi sitotaja na kuahidi, sababu na kuheshimu au nadhamini mchango wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno kuzidi haya mambo ya kusaidiana wimbo. Heshima yangu kwako ni hadi siku na kufa walahi. Huo ni ujumbe wa Mbosso Khan akimtumia Diamond Platnumz akimwambia anamheshimu sana sana. Lakini upande wa Diamond Platnumz ameweza kujibu vitofauti sana na Mbosso, manake Diamond amesema hataki kupewa credit yoyote wala hataki kuambiwa anaheshimiwa sana sana, na vitu mingi Diamond ameweza kuzisema pale. So Mbosso amemuomba Diamond akisema yeye ataishi kumuheshimu, na pia ameweza kukua akiandika nyimbo mingi sana pale Wasafi, na tunajua ukiona Mbosso akisema hivyo ni mpaka nyimbo za Diamond Platnumz ameweza kukua akiziandika. Hebu type kwenye comment section tuambie Mbosso Khan huenda zile nyimbo ameandika za Diamond Platnumz ni gani na gani. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.